Sijasikia kelele za wanainjili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka mpaka walio kiwanjani kule wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ah! Sijawahi kumuona Mungu mzuri kama huyu Mungu ambaye namwabudu mimi. Ni Mungu ambaye naweza nikasema ametutoa mbali sote wanainjili mnaotuona hapa. Maana wengi tulikuwa kama wewe, tulikuwa tunakunywa pombe, tulikuwa tunafanya uzinzi, lakini Mungu alikuja kutuhurumia.
Ah, wewe sura mbaya.
Naomba kwa muda huu tuweze kujifunza neno la Mungu kwa ufupi.
Ah, wewe sura mbaya.
Sikilize kwa makini. Zipo habari nyingi za ajira, za kupata mtoto, biashara, lakini leo tumekuletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Kabla sijaanza, naomba nijitambulishe. Kwa majina naitwa SIMON SICHONE. Nadhani najulikana sana hapa Makamba,
Nebako sina. Nebako sina kamsuni.
wengi wananijua. Sasa muda huu naomba mmoja aje anishikie Biblia.
We. Nemvange akimve. We Simoni ukuti we SIMON SICHONE nge babako.
Naomba tujifunze neno la Mungu kutoka kitabu cha Yakobo sura ya 4
4 mstari wa 4.
mstari ule wa 4.
Naijua hiyo. Atakayeipenda dunia atakuwa adui wa Mungu.
Nasoma
Amen.
kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Amina. Barikiwe sana. Neno la Mungu linasema, enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Uzinzi kwangu we mzinzi.
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia atakuwa adui wa Mungu.
Haya. Neno bana we.
Sasa neno hili liliandikwa na mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Yakobo kwa kutumia uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu aliwavuvia kupitia Roho wake wakaandika hivi vitabu. Biblia ni tofauti na vitabu vya mathematics, I mean hesabu. Biblia ni tofauti na vitabu vya sayansi. Biblia ni tofauti na vitabu vingine kwa sababu kiliandikwa kupitia Roho Mtakatifu, kwa kutumia uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba enyi wazinzi, enyi walevi, enyi wezi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini nimekuwa adui wa Mungu? Kivipi nimekuwa adui wa Mungu? Lakini Biblia hapa imeeleza kwamba hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kuwa adui wa Mungu ni kuyatenda yale ya duniani.
Ni mchungaji.
Mtamanya kwa Mungu wechi uza wa insiyo. Akuwa wewe mlipe kwa Leza. Kuwa rafiki wa dunia maana yake ni kuyafanya yale ya dunia, ni kuyafanya yale ambayo Mungu amekataza. Hakuna kuwa wechi uza wa insio. Kwa hiyo Mungu amepanga wewe uweze kumwamini wewe, umpokee. Ndio maana nakwambia kwamba enyi wazinzi, neno enyi maana yake inakupa ole tahadhari kwamba kwa nini mnakuwa ni rafiki wa dunia. Hii ni tahadhari ambayo Mungu ameitoa. Hii ni onyo ambayo Mungu amelitoa ili uweze kumpokea wewe. Ukiangalia spika ile pale ni kuanzia milioni 1 na vipointi. Spika ile milioni 1 na vipointi. Mezani hapa Sasa nikataja. Hii yote ni kwa sababu tunakupenda, tunataka tukuletee habari njema za ufalme wa mbinguni.
Amen.
Lakini itafika wakati hizi habari utazilipia.
Ndio.
Utazilipia kwa sababu Yesu anakuja kuja kuchukua watu wake, anakuja kuja kuchukua watoto wake. Sasa wewe utakuwa ni mgeni wa nani?
Amen. Shetani.
Huyo amwe niwekeweni mwe watu mwe tupange tutiuli.
Amen.
Neema hii hapa Mungu ameifunua kwa watu wote. Ameifunua kwako wewe, ameifunua kwako wewe dada yangu, ameifunua kwako wewe baba na mamayo, ameifunua, ameitoa bila kusinti unakalipili hela.
Ndio.
Ndio maana tupa tahadhari kwamba enyi wazinzi, enyi makahaba, mjue kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu.
Hawajui.
Hata kama ungekuwa na dini yako ungavali yezali, lakini kama ni mzinzi bado ni adui wa Mungu.
Ndio.
Nasunga pepa wazo sijui vyani, lakini kama bado ni kahaba, kama bado ni mchawi, wewe bado ni adui wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Nitahubiri kwa utaratibu ili uweze kunielewa.
Amen.
Watu wengi wana tabia ya kudharau kwamba avya pena avyo vile. Hapana. Ndio maana hii kauli huwa naipinga kila siku.
Ndio.
Yaani usanti unaokoka, usanti unapenda, unaokoka. Tuna akili timamu. Yesu ametupa akili, Yesu ametupa maarifa, ndio maana tunalinga. Mwe, hebu niangalie hata mtazamo ntizo la chaka. Avya pena kazi.
Mimi nashangaa.
Mtamanyano hapena. Jamani, mtu kichana vaga hivi?
Hapana.
Nauliza.
Hapana.
Kwa hiyo Yesu amesema enyi wazinzi. Kwa sababu tunasema kwamba Yesu ni Mungu. Yeye mwenyewe ndo amesema kwamba enyi wazinzi, enyi makahaba, enyi wachawi, nyie mnaologa, wanamka kunjinda za wantu, akuti mtamanye kwa Mungu ndisio. Ni kuwa adui wa Mungu. Unajua shetani amemfanya mwanadamu ngata nkoko. Ukiangalia ng'ombe huku watu wanazifuga kwa ajili ya kulemba
Ndio. Sikukuu kama leo.
vilele saba saba salita saba sabu utitini sinkoko imbuzi utilemba.
Dakika.
Lakini laiti kuku ingekuwa inajua kwamba kwa malisho yote nayopata haya hapa, kukewa kote nako ni kea huku, kwa ni kazi yangu ni hii hapa, ingikasamala.
Ni kitoweo.
Na ndivyo alivyokufanya wewe shetani.
Ndio kitoweo.
Akakupita shonongo to, akupita mama to tukusia tupumwe, akupiga hivi milembo, akupa vyani kwa ajili ya kukunyonga wewe siku zote. Shetani hajawahi kumtakia mtu mazuri.
Ndio.
Amaipe osinye mwe watu wekeleza.
Kabisa.
Amaipe osinye. Ndio maana leo hii hapa nimekuletea hizi habari kwamba Yesu anakupenda, anataka utoke huko, usiwe ni adui nawe, maana alikuumba kwa mfano wake, akakuweka ili uweze kumtumikia.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Leo tutumikie jiwa.
Ndio. Kushangaa.
Wewe unanena. Ah, wewe mbaya wewe.
Nashangaa.
Lakini watu wengi wamekuwa na hali ya kuzaa kwamba mboko kenene, ngoja nitafute maisha. Chicho cha ipilizizo choka cho choeshiwa kupa ili akuliwiza akuliwiza akuliwiza, lakini siku ya mwisho atakuja kukufyeka.
Ndio.
Angalia sasa mwisho wako.
Ni soni zikuleme.
Wanjwe mulumendi chete kabisa kupendeza, lakini leo hii hapa hata huku mvikulu hivi ukamwa.
Umechakaa.
Kwa nini? Hii hata ni kwa sababu imeipenda dunia. Hii hata ni kwa sababu haikundi sio.
Ndio. Ndio.
Wewe kutani cha watu wavule wanaanja maarufu, lakini leo hii hatuwaoni.
Ndio. Safi.
Haimaanishi kwamba hatutakufa, tutakufa, lakini ukifa unakuwa mgeni wa nani?
Ndio. Amen.
Huyo mwenyekeweni unalikupocheleweni. Na cha ajabu sasa shetani alivyowadanganya watu, wawaipa watu kufa ngawafa yabezisila baba.
Ndio.
Nani aliyekudanganya wewe mchawi? Nani aliyekudanganya wewe mzinzi?
Ndio.
Nani aliyekudanganya wewe?
Ndio.
Ukifa kuna kuhojiwa wanji kwamba chani.
Ndio. Shauri yako.
Kiangalia echo akupikazi ndio.